Matumaini yaliyozaa matunda kamwe hayawezi kubadilisha mchanga kuwa dhahabu. Siku zimepita na bado matumaini yanaendelea kufifia kufanya vizuri kwa klabu ya Simba. Aliyesema kuwa mpira wa miguu ni uwekezaji ni dhana inayohitaji mabadiliko makubwa yaliyojaa umoja na mshikamano. Huenda zama zao zimefifia na matumaini ya kutoa ubingwa yamekufa rasmi. Simba Sports Club wamepoteza mchezo wao dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya watani wao wa jadi wananchi Young Africans. Ndoto za kutoa CRDB Federation Cup zilizimwa na Mashujaa kutoka mkoani Kigoma katika changamoto ya mikwaju ya penati, huku njozi ikififia ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika zilizozimwa na Al Ahly, timu bora ya karne ya 20 ya bara la Afrika yenye makazi yake nchini Misri. Simba haitishi tena, hata makali yake yamepungua, meno yake yenye ncha kali hayafanyi kazi tena, miguu yake yenye kukimbia umbali mrefu imechoka kabisa, macho yamefifia kwa kiasi kikubwa sana. Mashabiki wengi wa timu hawaamini kwa sasa. Ni wakati ambao timu inahitajika kufanya mabadiliko makubwa sana katika maeneo mbalimbali kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo mpaka sasa. Sajili zilizofanywa katika kikosi hicho zimeshindwa kabisa kutoa mbegu bora kwa timu zaidi ya kutoa mbolea yenye sumu kali kwa timu hiyo. Abdelhak Benchikha huenda haelewi ni wapi karata zake zimekwama kutokufikia malengo ya timu hiyo mpaka sasa, huku matumaini ya kutoa ubingwa yamefifia. Simba Sports Club wanashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakivuna alama 46 wakiwa wamecheza michezo 21, huku watani wao wa jadi Young Africans wakikamata nafasi ya kwanza wakivuna alama 58 mara baada ya kucheza michezo 22. Mpaka sasa wananchi Young Africans wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 7 mbele ya Azam FC wenye alama 51 mpaka sasa. Hivyo ingawa Azam FC yuko mbele katika mchezo mmoja dhidi ya wananchi timu ya soka ya Yanga. Hivyo klabu ya Yanga inahitaji ushindi katika michezo yake minne ili kutetea taji lake la NBC Tanzania Bara waliolitwaa msimu uliopita. Simba Sports Club inahitaji kuongeza nguvu zaidi kwa msimu huu, huku dua na sala zikihitajika kwa wapinzani wao kupoteza michezo yao. Simba Sports Club wanatarajiwa kushiriki michuano ya African Football League kwa msimu ujao, huku wakipigana vikumbo na timu zingine kuwania kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Simba Sports Club amebakiza michezo 9 ili kutamatisha pazia la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, akitarajiwa kumenyana na timu ya Dodoma Jiji, Mtibwa Sugar, Namungo Football Club, Tabora United, Azam FC, Kagera Sugar, Geita Gold, KMC na JKT Tanzania. Huenda msimu huu si mtende tena wala si asali tamu ya mafanikio inayotokana na ligi kuu na michuano mingine kutokana na matokeo yasiyoridhisha mpaka sasa. Kabatini kwao mpaka sasa kuna taji moja tu walilolipata kule jijini Tanga la ngao ya jamii baada ya kuwafunga watani wao wa jadi Young Africans mapema mwa msimu huu. Hasira na jaziba za mashabiki wa klabu ya Simba, viongozi pamoja na wachezaji zinahitajika katika uwanja ili kuleta matokeo chanya kwa timu yao katika michezo iliyosalia ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Pengine tunaweza tukajiuliza, kwa upande wa klabu ya Simba, shida ni wachezaji, viongozi, mashabiki au ni kitu gani ambacho kinawasumbua? Mwandaaji Ibrahim Ali, endelea kufuatilia. Jina langu Filimoni Mawazo.